Kutokana na kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera Hajat Fatma Mwassa ya kuhakikisha uchumi wa mkoa wa Kagera unakuwa kwenye mikono ya Wanakagera wenyewe na kuhakikisha wao ndo wanakaa kwenye kitovu cha kuendesha uchumi wa mkoa wa Kagera na kuhakikisha shughuli zote za kibiashara katika mkoa wa Kagera zinachangamka na zinashikiliwa na Wanakagera na Watanzania wenyewe. Baada ya kuwa ametoa mashamba makubwa huko wilaya ya Karagwe, lakini pia mashamba makubwa kwa vijana huko wilaya ya Muleba, na baada ya kuwa ametoa zaidi ya hekari 50 na vitalu viwili vya ufugaji kwa vijana wa mkoa wa Kagera. Sasa kitu ambacho amekifanya kwa vijana wa manispaa ya Bukoba ni ujenzi wa kongani ya vijana hapa hapa manispaa ya Bukoba. Sasa kwenye kongani hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anazungumza ndani yake kuna nini?
Ile. Kupitia kongani ile tumeweka maeneo ya useremala, maeneo ya uchomeleaji kwa maana ya welding, lakini pia tumeweka maeneo ya wanaotengeneza glasswork, aluminium na kadhalika. Tumeweka wataalamu wanaotengeneza, eneo la wataalamu wanaotengeneza bidhaa nyingine kama utengenezaji wa majiko nini na vifaa vingine, lakini kwa wanaotengeneza sabuni, eneo la washona nguo na kadhalika. Ni kongani kubwa na ina shughuli nyingi, lakini mafundi garage na waosha magari pia wana sehemu yao ili kutimiza shughuli nyingi ambazo zinavutia na zinarahisisha kipato, upatikanaji wa kipato hapa mjini.
Waandishi wa habari na wenyewe hajawasahau. Katika mazungumzo yake kuna room, kuna chumba maalum ambacho kimetengwa kwa ajili ya waandishi wa habari na kuhakikisha kazi zote za habari, kwa sababu yeye katika mazungumzo yake siku zote huwa anasema anaamini maendeleo ya eneo lolote yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa habari na habari ambazo zinatoka kwa wakati.
Lakini pamoja na kukumbuka fani zote hizo, sikuwasahau waandishi wa habari. Najua miongoni mwenu vijana pia mmo. Kwa hiyo nimewaandalia eneo la studio ambalo mtakuwa mnafanyia kazi na mnaweza mkapiga picha za dakika 3, na kuna dark room na studio ya kupigia picha au kufanyia mahojiano. Kama mna mtu mnataka kumu-interview kama hivi mimi, badala ya kuja kunifanyia hapa, basi mgenialika kwenye studio ile na mkanirekodi pale, na mimi nawaahidi kuwawekea kochi zuri sana na background nzuri ili muweze kufanyia interview zenu na wateja wenu. Lakini nimeweka na sehemu nyingine kwa ajili ya kutuma habari, na nina kompyuta hapa nimeshawaandalia, nitawakabidhi siku tutakayokubaliana, ili wale wanaotaka kutuma habari na hawana kompyuta yenye spidi kubwa basi waweze kutumia hiyo, watume habari zifike mapema huko zinakotumwa.
Heko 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 Hajat Fatma Mwassa kwa hili ambalo umelifanya kwa ajili ya vijana wa mkoa wa Kagera.
Kwa hiyo hawa tunatakiwa tutengeneze namna, yani interest yao, ndoto yao ni kuwa waandishi wa habari. Kwa hiyo basi na wenyewe tuwatafutie mazingira ambayo yatawajenga na wenyewe waje kuwa waandishi wa habari wabobezi. Ndio lengo langu, si ndio? Mama amefanya kazi nzuri, eh? Asante.
Huo ni upendo mkubwa sana ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaendelea kuonesha na kuhakikisha kwamba mkoa wa Kagera unarudi katika ramani ya uchumi. Mkoa wa Kagera unakuwa, unatoka katika ile mikoa ya chini ambayo inachangia kwenye pato la taifa na inapanda kuwa juu na kuhakikisha ustawi na maendeleo katika mkoa wa Kagera. Humu kwenye kongani hizi za vijana naona tayari shughuli zinaendelea. Wewe unafanya shughuli gani humu ndani?
Mimi kwanza ni mwana kikundi cha Tuinuane Kashai Kashenye, kikundi kinachojishughulisha na shughuli ya ufundi seremala, ila nikiwa najikita zaidi katika utengenezaji wa sofa.
Okay. Aha.
Ndio.
Na huu ni mradi ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameuweka kwa ajili ya vijana. Wewe hii fursa umeipokeaje?
Kwa kweli nimeipokea kwa furaha kubwa sana na shangwe, na napenda nimpongeze Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kuweza kutujali sisi vijana. Ni fursa ambayo naona ina tija na ametusaidia sana sisi vijana, kwa sababu kidogo maeneo tuliyokuwepo yalikuwa ni maeneo ambayo sio rafiki, ila kutokana na kwamba tumefika maeneo haya ni furaha kubwa sana, na nina imani itakuwa na tija mbeleni pia.
Bro, mambo vipi?
Mambo poa, unaendeleaje?
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu.
Naona upo kazini tayari.
Ndiyo, nipo kazini tunapambana. Mimi humu kazi yangu ni kupaka rangi majengo yote kama unavyoyaona. Na tokea mwanzo Mpaka sasa hivi tunaendelea na kazi hii.
Okay.
Ndio.
Hii ni fursa ambayo imekuja kwetu sisi vijana. Wewe umeipokeaje?
Hii fursa bwana nimepokea kipekee sana kwa sababu awali kabisa ilionekana kwamba hatuna kazi ya kufanya vijana, kumbe zipo. Na ikiendelea hivi, mkuu wa mkoa kama atakuwa analitia nguvu hili, litatupa hamasa ya kuendelea kupambana ili tufanikiwe na sisi kama vijana.
Kwa majina naitwa Luiza Venant, ndio mwenyekiti wa vijana kwa upande wa vikundi vyote vinavyoingia hapa, mimi ndio mwenyekiti wao.
Ah, okay. Ah, kwa wewe upo kwa ajili ya kuhakikisha unaratibisha vikundi vyote vinavyoingia wanapata space humu ndani.
Mimi nipo kwa ajili ya usimamizi wa humu ndani, watu wafate sheria, vikundi kama vina shida yoyote, mimi ndio kiongozi wao kuweza kuwakilisha matatizo yao kwenye uongozi wa juu.
Aha. Vikundi vinavyoingia humu ndani ni vikundi vya aina gani? Tunajua ni vikundi vya vijana, lakini wanatoka wapi? Ni vijana wa maeneo yapi na wanapaswa kuwa na sifa zipi pengine?
Vikundi vinavyoingia humu, cha kwanza wawe ni vijana wa Kitanzania, wawe wamesajiliwa na halmashauri. Kwa hiyo halmashauri wanafuata sheria zote ikiwemo kusajili kikundi chao.
Okay.
Ndio.
Nafurahi sana mkuu wa mkoa kutuletea mradi huu, na sisi vijana tukiwa tunateseka kwa shida kama hizi, na nashukuru mkuu wa mkoa mchokifanya ni vizuri zaidi.
Wewe humu kwenye hii kongani unafanya kazi gani?
Mimi ni kazi yangu naosha gari.
Ah, okay.
Ndio.
Ah, okay, kuna kipande hiki cha kuoshea magari, wewe ndio uko hapo.
Ndio.
Mimi ni Amos Muzee, hii ni Stein TV. Heko Hajat Fatma Mwassa, heko Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.